Karibu Tuzo Online.
Uhali gani na karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye chaneli yetu, ni kukaribishe sana. Hujakosea, ni sehemu sahihi kwako kupata taarifa mbalimbali za michezo. Na kama bado huja subscribe, basi nikukumbushe kusubscribe. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kwenye video hii, na baada ya hapo bonyeza pia kengele ile ya notification ili uwe wa kwanza tunapokuwekea tu video mbalimbali, basi wewe uwe wa kwanza kuzipata. Taarifa ambazo tunakusogezea hivi punde kutoka katika klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi, mnyama, baada ya kumchabanga ama kumchapa bingwa mtetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika Wydad Casablanca. Hivi sasa klabu hiyo inaanza safari ya kuelekea Morocco kwa ajili ya marudiano ya mchezo dhidi ya miamba hiyo ya soka barani Afrika. Ahmed Ally ameweka wazi kupitia Simba App kwamba safari ya klabu ya Simba itaanza leo, ambapo msafara wa kwanza utaondoka majira ya saa 2 kupitia Dubai kabla ya kuelekea Morocco. Wachezaji na benchi la ufundi wakiwa 29, huku kundi la pili likisafiri kesho, viongozi wakiwa 20, ambao wote hao wataenda kuungana huko Morocco kwa ajili ya kuhakikisha mnyama anafanya vizuri kwenye mchezo wa marejeano. Zaidi msikilize Ahmed Ally akiongea hapa kwenye video hii, huku taarifa zingine wakiwa wameziweka kwenye Simba App hizi ambazo nimekujuza kuhusu muda wa safari, lakini pia msafara utakuwa na watu gani. Hizi zote nimezitoa kwenye Simba App ambako ndiko alielezea kwa upana zaidi, lakini kwa ufupi hapa msikilize Ahmed Ally kile ambacho anakiongea kuhusiana na safari hiyo.
Na mara baada ya mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca ambao tumepata ushindi wa goli 1-0, vijana walipata muda wa kupumzika siku ya Jumapili, na hii leo Jumatatu rasmi tumerejea kambini na tumefanya mazoezi ya kwanza asubuhi ya leo katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa kuelekea mechi yetu ya marudiano dhidi ya Wydad Casablanca. Kiujumla ni kwamba sisi kama Simba tumejiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa vizuri. Tayari advance party kwa maana ya watangulizi wetu wameshatangulia Morocco. Mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman ameshawasili Morocco kwa ajili ya kuweka taratibu zote za masuala mazima ya hoteli, usafiri, vyakula na wapi timu itafikia. Kwa hiyo kwenye upande huo tayari tuko vizuri.